السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na kusoma kipindi cha pili hiki, nacho ni kipindi cha hadithi. Jana alhamdulillah tuliisoma hadithi ya mwisho katika kitabu chetu iliyoko chini ya unwan almashyu ila almasajid, kwenda msikitini au misikitini, na tukayaona maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam alipotuambia idha ataitumus salata, na mtakapoiendea swala, fa alaykumus sakinatu, basi ni juu yenu kujilazimisha na utulivu. Haya yalikuwa ni maneno ya jana ambayo leo hatutokariri maneno haya. Leo insha Allah tutaendelea kwa maneno ya muallif hafidhahu Allah ta'ala aliposema haqqul makhluqin, akaandika kwa herufi kubwa kabisa hapo haqqu almakhluqin, haki za viumbe. Ifahamike kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria shar'an kuwa pia viumbe baina yao ay wana haki baina yao. Hivyo basi hatakiwi mmoja wetu kumdhulumu mwenzie, imma katika nafsi yake au katika mali yake au katika heshima yake. Haitakiwi yoyote katika sisi viumbe kumfanyia dhulma mwenzie vyovyote iwavyo, kwa sababu dhulma ni haramu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudusi, ya ibadi, enyi waja wangu, hakika mimi nimejiharamishia dhulma katika nafsi yangu. Inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimejiharamishia dhulma katika nafsi yangu. Waj'altuhu bainakum muharrama, na nimeijalia hiyo dhulma baina yenu ni haram. Fala tadhalamu, wala msidhulumiane. Bali katika hadithi iliyopokelewa na al-Imam al-Bukhari katika kuweka wazi hii unwani, katika hadithi iliyopokelewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam atueleza, man kanat lahu mathlamatun li akhihi, yoyote yule ambaye ana dhulma yeye kwa ndugu yake, yani kamfanyia dhulma ndugu yake, min irdhihi au shay, ni mamoja dhulma ya hishma, kwa maana umemvunjia hishma ndugu yako, au shay, au chochote kile. Hapo inaingia mali, ukamdhulumu ndugu yako mali, au ukamfanyia dhulma katika kiwiliwili chake kwa kumpiga au kumjeruhi, Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man kanat lahu matlamatun li akhihi, yoyote mwenye kuwa na dhulma kwa ndugu yake, kwa maana kamdhulumu ndugu yake, min irdhihi au shay, ni mamoja dhulma hiyo ya hishma, kwa maana kamvunjia hishma ndugu yake, au shay, au chochote, inaingia mali hapo, kadhalika yaingia kiwiliwili cha mtu kwa kupiga au kumjeruhi. Mtume alayhi salatu wassalam asema, falyatahallalhu minhu alyawm, basi na atake msamaha kutoka kwake yule aliyemdhulumu hivi leo, yani leo hapa hapa duniani. Kama una dhulma yoyote uliyomfanyia ndugu yako, basi Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia basi taka msamaha leo leo, yani hapa hapa duniani. Qabla alla yakuna dinarun wala dirhamun, kabla haijawa dinari wala dirham, haijawa chochote. Kwa sababu leo ikiwa umemfanyia mtu dhulma hapa duniani, mwaweza kaa mkayazungumza, alafu ukatoa fidia, au sio eh? Lakini hiyo siku ya kiyama ikishafika kwa yule ambaye amemdhulumu ndugu yake, hatotoa yeye dinar wala dirham, kwa maana hatotoa pesa kwa ajili ya fidia dhidi ya ile dhulma aliyoifanya kwa ndugu yake. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam atueleza, in kana lahu amalun salihun, akiwa huyu aliyedhulumu kumdhulumu ndugu yake ana matendo mema aliyoyatenda, hiyo siku ya kiyama hiyo, akiwa huyu aliyemdhulumu ndugu yake ana yeye amali njema, ukhidha minhu biqadri madlamatihi, basi yatachukuliwa yale matendo mema kwa huyu aliyedhulumu kwa kadiri na kiwango cha dhulma aliyoifanya kumfanyia ndugu yake. In kana lahu amalun salih, ikiwa huyu aliyedhulumu ana amali njema, ana matendo mema ameyafanya duniani, ukhidha minhu biqadri madlamatihi, yatachukuliwa kwake yeye hayo matendo mema kwa kadiri ya dhulma aliyoifanya. Wa in lam takun lahu hasanat, na ikiwa huyu aliyedhulumu hana mema aliyoyafanya, ukhidha min sayyiati sahibihi, yatachukuliwa yale maovu ya yule uliyemdhulumu. Ukhidha min sayyiati sahibihi, uchukuliwa yale maovu ya yule uliyemdhulumu, fahumila alayhi, alafu utabebeshwa juu yako, au yatabebeshwa juu yake yule aliyedhulumu. Sasa hadithi hii vile vile inazungumzia haki za viumbe, kwa maana viumbe baina yao haijuzu kwa wao kudhulumiana. Hiyo ndiyo unwani ambayo Sheikh leo biidhnihi alkarim ameanza nayo. Kisha akasema birrul walidain, wema kwa wazazi wawili, kwa sababu miongoni mwa haki za viumbe, tena haki za wajibu, ni mtu kuwafanyia wema wazazi wawili. Ni haki ya kiumbe hiyo, bali ni haki ya wajibu. Anasema al-Allama, birrul walidain, wema kwa wazazi wawili, yani wazazi wawili wafanyiwe wema. Na hili yani jambo la wazazi wawili kufanyiwa wema, hili ni jambo limekariri sana katika Qur'an, kadhalika katika sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Qur'an, ay katika Qur'an kuna ayat zenye kuzungumzia wema kwa wazazi wawili. Moja katika aya Ni ile aya iliyomo ndani ya Suratul Ankabut aya ya 8. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wawasaina al-insana biwalidayhi husna, na tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili awafanyie wema, awafanyie ihsani. Hiyo ni Suratul Ankabut aya ya 8. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza tena katika Qur'an kama ilivyokuja aya katika Suratul Ahqaf aya ya 15. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili awafanyie ihsan, awafanyie wema. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha, mama yake amebeba ujauzito kwa tabu na akazaa kwa tabu. Hamalathu ummuhu kurha, mama yake amebeba ujauzito kwa tabu, wa wada'athu kurha, na akazaa kwa tabu. Kadhalika aya nyingine ni ile aya iliyo katika suratul Luqman aya ya 14. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza vile vile wawasaina al-insana biwalidayhi, na tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili awafanyie wema. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, mama yake amembeba, amembeba katika ule ujauzito kwa udhaifu juu ya udhaifu. Kwa hivyo ayatul Qur'ania, aya za Qur'an zinaashiria katika jambo zima la kufanyiwa ihsani na wema wazazi wawili. Kadhalika katika ahadith kama vile ambavyo tutakuja kuona hadithi zilizotajwa katika mlango huo. Hadithi ya kwanza baada ya muallif kutaja unwan birrul walidain, wema kwa wazazi wawili. Hadithi ya kwanza ni ile hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira radhiyallahu anhu anapokea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, anasimulia kwa kusema jaa rajulun, alikuja mtu mmoja. Wanachuoni wanamtaja huyu aliyekuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, wanasema huwa Muawiyatu ibn Haida. Huyo mtu mmoja ambaye alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam anaitwa Muawiya ibn Haida. Yeye ndiye aliyekuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kaja mtu mmoja, alikuja mtu mmoja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, faqal, akasema, naye ni Muawiya ibn Haida. Jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal, alikuja mtu mmoja kwa Mtume alayhi salatu wassalam akasema, man ahaqqu an-nasi bihusni sahabati, ni nani katika watu ana haki zaidi ya kusuhubiana naye kwa wema? Muawiya bin Haida kaenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam, anamuuliza suali hili, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, ni nani katika watu ana haki zaidi ya kusuhubiana naye, Ya kufanyiwa wema? Ni nani katika watu ana haki zaidi kufanyiwa wema? Qal, Mtume alayhi salatu wassalam akasema kwa kujibu suali hili, qal, akasema ummuk, mama yako. Ameulizwa ni nani katika watu ana haki zaidi ya kufanyiwa wema, ana haki zaidi ya kufanya muswahaba naye kwa wema kabisa ni nani? Mtume alayhi salatu wassalam anaeleza, anasema ummuk, mama yako. Qal, yule bwana akauliza tena, yani Muawiya bin Haida akauliza tena, thumma man, kisha nani? Yani baada ya mama anafuatilia nani? Qala thumma man, yule bwana akauliza tena, kisha nani ambaye anafuatilia kwa kufanyiwa haki zaidi katika watu? Qala thumma ummuk, Mtume alayhi salatu wassalam akasema kisha mama yako. Qala thumma ummuk, Mtume alayhi salatu wassalam alipoulizwa tena kisha nani, Mtume akajibu kwa kusema kisha mama yako. Qala thumma man, yule bwana akauliza tena mara ya tatu hiyo, kisha nani? Kwa sababu aona mama akariri hapo, arudiwa rudiwa hapo. Akauliza tena yule bwana, kisha nani? Qala thumma ummuk, Mtume alayhi salatu wassalam akasema kisha mama yako. Qala thumma ummuk, Mtume alayhi salatu wassalam akajibu tena kwa mara ya tatu akasema kisha mama yako. Qala thumma man, yule bwana akauliza tena kisha nani? Yani mama imekariri mara tatu, imerudiwa rudiwa, kisha nani anayefuatilia baada ya mama kufanyiwa muamala mwema, kufanyiwa ihsani, kufanyiwa wema, kisha nani? Qala thumma abuk, Mtume alayhi salatu wassalam akasema kisha baba yako. Hadithi ya Abi Huraira, hadithu muttafaqun alayhi. Wanachuoni wanazungumza maneno hapa, tuyazungumze kidogo. Wanasema walaalla dhalika likathrati afdaliha ala waladiha, na huenda jambo hilo la kurudiwa rudiwa mama kutajwa kwamba yeye anastahili zaidi kufanyiwa wema katika watu, ikarudiwa kauli hiyo mara tatu, huenda sababu ya huko kurudiwa ni ule uwingi wa fadhila ya mama juu ya mwanaye. Kwa maana mama ana fadhila kubwa kwa mwanaye. Wa kathrat ma tahammalathu min almataib aljismiyya wan-nafsiyya, kadhalika huenda ikawa ni ule uwingi, sababu ya ule uwingi wa yale mambo aliyoyavumilia mama katika zile tabu za kiwiliwili wakati amebeba ujauzito, kadhalika tabu ya nafsi, athnai hamlihi bih au athnai hamliha bihi, wakati wa kubeba kwake ujauzito, kumbeba huyo mtoto, ule uzito aliyopata mama, ile tabu aliyopata mama, basi huenda ndiyo sababu ya kurudiwa katika hadithi hii mama akatajwa kwamba yeye ana haki zaidi, ikarudiwa kauli hiyo mara tatu dhidi ya mwingine. Na haya tumeyasoma bila shaka katika aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, amembeba mama yake, amebeba mimba mama yake Kwa tabu juu ya tabu. Amebeba mimba mama yake kwa tabu, kadhalika akajifungua kwa tabu. Sasa haya huenda ndiyo sababu ya mama kutangulizwa mno. Bali katika aya iliyoko katika sura Luqman tumesoma pia hapa, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, mama yake amebeba ujauzito, kambeba yeye katika ujauzito kwa udhaifu juu ya udhaifu. Na ninyi akina mama mnafahamu haya, yaani ninyi si wa kuambiwa haya kwamba namna gani ilikuwa wakati wa ujauzito. Si mahala pa kusema hayo, kwa sababu ninyi ni mashahidi wa nafsi zenu, mnajua katika zile hali ambazo ninyi mwazipitia katika hali ya ujauzito. Bali ikafika mahala mama mjamzito hata kile chakula kizuri kabisa ambacho kabla ya ujauzito mara nyingine alikuwa anakitamani hakitaki tena, bali akala vitu duni kabisa kama vile udongo. Mama mjamzito ataacha hapo kuagiza chipsi ale au nyama ya kuku ale, mara nyingine akatamani udongo tu, akabugia we udongo. Haya yote ni mashakili, ni mambo na ni kipindi na ni wakati ambao mama mjamzito anapitia. Kwa hivyo Sheikh anasema huenda kufadhilishwa mama ni kwa sababu ya haya, kuwa mama amepata uzito mno toka kubeba ujauzito, kulea ule ujauzito mpaka kujifungua, kadhalika kumlea mtoto. Mama ana nafasi kubwa sana katika jambo hilo. Sasa wanachuoni wanasema huenda Mtume alayhi salatu wassalam kwa kariri hii haki ya mama kufanyiwa wema mara tatu ni kwa sababu ya hayo. Nadhani nimefahamika hiyo. Katika hadithi nyingine ya pili hapo chini naweza kuelezea ile haki ya wema kwa wazazi. Iko hadithi nyingine hapo chini, hadithi hiyo imepokelewa na Abdullah bin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Hadithi ya pili hiyo, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yani Ibn Umar anasimulia hivyo. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, abarru albirri ay yasila ar-rajulu wudda abihi, wema ulio mkubwa mno, wema ule ulio mkubwa mno, wema mkubwa mno, ay yasila ar-rajulu, ni kuunganisha mtu wudda abihi, wale vipenzi wa baba yake, wale marafiki wa baba yake, mtu akawa nao baada ya kufariki baba yake, mtoto akaendelea kuunganisha baada ya baba ashafariki, basi huu ni wema mkubwa sana. Abarrul birri, wema ulio mkubwa, ay yasila ar-rajulu wudda abihi, ni kuunganisha mtu vile vipenzi, wale vipenzi wa baba yake, kuwa hata baba amefariki au mama amefariki, lakini alikuwa na marafiki zake, wewe ukawaunga, ukawafanyia wema, ukawafanyia ihsani wale marafiki wa baba au marafiki wa mama, basi huu ni wema mkubwa sana. Na ndiyo maana aliyepokea hadithi hii Ibn Umar radhiyallahu anhuma, inasimuliwa kutoka kwa Ibn Dinar, aliongozana na Ibn Umar wakati wanaelekea safari ya haji Makka. Anasimulia Ibn Dinar kwa kusema anna rajulan min al-a'rabi laqiyahu bitariqi Makkah, hakika mtu mmoja katika mabedui. Hii ni hadithi, ni dalili ya kwamba wema ulio mkubwa kabisa ni wewe kuwaunga wale marafiki Kuwafanyia wema wale marafiki wa baba yako au mama yako. Anna rajulan min al-a'rabi, hakika mtu mmoja katika mabedui, laqiyahu bitariqi Makka, kakutana na Ibn Umar, yani Abdullah ibn Umar, njia ya kwenda Makka. Fasallama alayhi Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar akamsalimia yule bedui. Bedui ni Waarabu wa mashambani huko. Abdullah ibn Umar akamsalimia yule bedui, wa hamalahu ala himarin kana yarkabuhu. Abdullah ibn Umar akampakiza juu ya punda wake ambaye alikuwa yeye Ibn Umar anampanda punda huyo. Wa a'tahu imamahu, na Ibn Umar akampa kilemba chake yule bedui, akavua kilemba chake akampa. Kanat ala ra'sihi, kilemba ambacho kilikuwa juu ya kichwa cha Ibn Umar, yani alikuwa shavaa, lakini alipomuona yule bedui akavua akampa. Qala Ibn Dinar, Ibn Dinar anasema faqulna lahu aslahaka Allah innahum al-a'rab yardawna bil yasir. Tukasema kumwambia Ibn Umar kwa kumwombea dua, Allah kutengeneze, akufanyie islah Allah subhanahu wa ta'ala. Innahum al-a'rab, hakika hawa ni mabedui hawa, yardawna bil yasir, wanaridhia kitu kidogo sana, yani ukiwapa kitu kidogo tu waridhia. Faqala Ibn Umar, Ibn Umar radhiyallahu anhuma akasema, anna aba hadha, hakika baba yake huyu, huyu ninayemkirimu huyu, huyu ninayemfanyia wema huyu, hakika baba yake huyu kana wuddan li Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alikuwa ni kipenzi baba yake huyu, alikuwa ni kipenzi wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, na hakika mimi nimemsikia Mtume alayhi salatu wassalam akisema, inna abarra albirri, hakika wema ulio mkubwa mno, silatu rajuli ahla wuddi abihi, ni kuunganisha mtu wale watu wa kipenzi cha baba yake. Kwa maana sio yule aliyokuwa anapendwa na baba tu, wala sio yule aliyokuwa anapendwa na mama tu, la, jambo linaenda zaidi, hata wale watu wake, yani kuna wanaye, watoto wa kipenzi cha baba yako, watoto wa rafiki wa baba yako, kadhalika wale watu wake watakiwa uwafanyie wema, uwafanyie wema, uwafanyie ihsani. Kwa hivyo hadithi inaashiria kuwa jambo la ihsani, jambo la wema haliishirii kwa wazazi wawili tu, mlango ni mpana zaidi. Basi hata wale vipenzi vya wazazi wawili wanatakiwa wafanyiwe wema, kwa hadithi hii ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Yani jalia wewe baba yako alikuwa na rafiki yake kipenzi mwandani, jalia hivyo, lakini yule mzee amefariki, na mara nyingine baba yako amefariki, lakini ameacha watu wake. Yule rafiki wa baba yako ameacha watu wake, wale watu wake waingia watoto, ile familia yake ile. Kadhalika jambo linatanuka zaidi, watakiwa uwafanyie wema na ihsani. Hayo ndiyo tunayosoma katika mlango wa wema kwa wazazi wawili. Kadhalika Al-Allama akataja unwani nyingine ya hadithi inayofuatilia baada ya hiyo, akasema silatur rahim, kuunganisha udugu. Kuunganisha udugu, wale ndugu zako watakiwa uwaunge, uwaunganishe, bali hata kama wanakukata, yani wewe una ndugu zako unafanya juhudi ya kuwaunganisha, wao wanakukata, usichoke katika hilo, endelea kuunganisha udugu, kuna kheri juu yako. Bali haya yamesemwa na Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja katika Suratul Nisa aya ya kwanza kabisa pale, Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala sehemu katika aya hiyo, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwake kupitia yeye Allah subhanahu wa ta'ala muombana. Wal arhama, na ogopeni jambo la kukata udugu. Haya yametajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Muislamu mwenye imani ya sawa anayeamini maandiko ya Qur'ani na Sunna, ni wajibu juu yake kuunganisha udugu, hata kama wale ndugu zake wanamkata, anaunganisha wao wanamkata, asichoke katika hilo, aendelee kuunganisha udugu. Silatur rahim, kuunganisha udugu. Baada ya unwani hiyo kuna hadithi hapo chini. Hadithi imepokewa na Abi Huraira, kadhalika hadithi hiyo imepokewa na Anas bin Malik na wengineo katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yule mwenye kupenda kukunjuliwa yeye katika riziki yake. Mtume alayhi salatu wassalam anasema man ahabba, mwenye kupenda, an yubsata lahu fi rizqihi, kukunjuliwa yeye katika riziki yake. Yeyote yule ambaye anapenda yeye akunjuliwe yeye katika riziki yake, wayunsa lahu fi atharihi, na aongezewe azidishiwe yeye katika umri wake. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, mwenye kupenda akunjuliwe yeye katika riziki yake, wayunsa lahu fi atharihi, na azidishiwe aongezewe katika umri wake, falyasil rahimahu, basi na aunganishe udugu wake. Ukitaka riziki yako iwe wasaa, iwe Allah subhanahu wa ta'ala amekukunjulia riziki yako. Kadhalika ukitaka umri wako urefuke, kwa maana umri wako ajali yako ichelewe, basi wewe fanya jambo la kuunganisha udugu. Katika kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam aliposema wayunsa lahu fi atharihi, na aongezewe azidishiwe yeye katika umri wake, wanachuoni wana kauli nyingi katika maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam. Wanasema ikhtalafa alulamau fi qawlihi, wanachuoni wanakhtilafiana katika kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam aliposema au yunsa lahu fi atharihi, au azidishiwe aongezewe yeye katika umri wake. Wanachuoni wanakhtilafiana maana ya maneno haya. Qila, kukasemwa tafsiri ya kwanza hiyo, albarakatu fil umri,